Waamuzi wanafanya mambo ya kihuni kwenye mpira wetu, wanatuharibia mpira. Unanipata vizuri? Kwa nini maana yake? Leo nimeshuhudia mechi ambayo sijaona magoli ya lumbilumbi. Huo ndio ukweli, sijaona. Kuna wakati wachezaji wa Yanga walikuwa wanamdanganya mwamuzi, anajua kabisa hawa wamenidanganya, ana clear matatizo. Nini maana yake? Mwamuzi amefanya kazi kubwa sana. Lete maswali. Lete maswali. Lete maswali.
Yupo wapo baadhi ya watu walikuwa na underrate kiwango cha Bakari Nondo Mwamnyeto. Umemwonaje leo Captain Bob?
Of course ni watu wa ovyo. Kwenye mpira kuna makosa ambayo kuyafanya, lakini sitaki kuamini leo hii ukizungumza mmoja kati ya mabeki bora ambao tuko nao wazawa wenye sifa ya level ya Afrika, utamtaja Bakari Nondo Mwamnyeto. Wewe unataka tumtaje nani? Beki mzawa. Sawa? Sawa, hamna shida. Kwani Hamza anamfikia mafanikio nani Bakari Nondo Mwamnyeto? Hafanani. Kwa sababu ukizungumza kwenye msimu tunazungumza CV aliyokuwa nao Bakari Nondo Mwamnyeto. Ana vikombe vitatu vya ligi kuu. Hamza na vikombe vingapi? Maanake njoo na hoja. Unaelewa vizuri? Yaani wewe njoo umejipanga. Sikatai, Hamza ni beki ambaye anafanya vizuri, lakini huwezi kumdharau Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sababu Hamza yuko finali kombe la kawaida Afrika, haiwezekani. Huko anachokifanya Hamza, Bakari ashafanya. Sijui unanielewa? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nchi na watu wa ajabu sana. Ndio maana nikasema niletee facts. Unapomdharau Bakari Nondo Mwamnyeto kwa kigezo gani? Ni moja kati ya mabeki wazao ambao tuko nao wenye sifa nzuri, wenye CV nzuri. Sawa, Hamza anafanya vizuri, lakini uwezo ukasema leo hii Bakari Nondo hamna kitu, haiwezekani. Ninaheshimu ubora wa Hamza, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto tukitaja mabeki wenye sifa, ana vikombe chungu mzima. Hamza ana vikombe vingapi? Wewe utakuwa ni umechanganyikiwa.
Ana muungano.
Lete swali lingine.
Ana muungano. Ana muungano.
Aziz Ki na Jean Charles Ahoua kwamba inakuwaje?
Sasa hawa si wajuzi, yule si Hawa. Anaitwa Hawa. Anaitwa Hawa.
Sawa, swali zuri sana. Swali zuri sana. Mara nyingi Mtanzania anapoona mafanikio yuko tayari ampuuze mtu ambaye ashapata mafanikio nyuma.
Yuku. Oya.
Unaelewa vizuri? Wewe utakuwa ni mtu ambaye sio wa mpira. Yaani sasa leo useme Lamine Yamal ni bora kuliko Messi. Wewe ni chizi. Unaelewa vizuri? Yaani leo hii unaweza kusema Azizi hana lolote kwa Jean Charles Ahoua she, hapana. Nchi imevamiwa. Kuna watu ambao sio wa mpira. Watu wa mpira tuko peke yetu. Sipingi ubora wa Jean Charles Ahoua. Ahoua msimu amekuwa na kiwango bora. Unanipata vizuri?
Kiwango cha penalty.
Amekuwa na kiwango bora. Lakini uwezo ukasema Azizi hamna kitu, haiwezekani.
Kiwango cha penalty ni bora.
Ni sawa unaosema leo Hamza, unaposema Hamza, yani Hamza kwamba Bakari Nondo ajifunze kwa Hamza, hapana.
Sasa penalty wewe mwenyewe unafunga wewe. Sema tu kiatu umepoteza.
Hamza anafanya kitu kizuri. Unanipata vizuri? Azizi ni mchezaji mzuri. Mafanikio ya Ahoua msimu huu, labda ukasema kitakwimu msimu huu Jean Charles Ahoua amemzidi Azizi, sawa, ni takwimu ambazo hazikwepeki, lakini sio kusema kwamba eti Azizi ajifunze kitu kwa Ahoua, hapana, sio kweli.
Nyama Simba anasafiri leo kuelekea kule fainali itakuwa na namna gani dhidi ya Ujerumani?
Yeah. Of course ni mechi ambayo Simba inawakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Na ni mechi ambayo kwangu naweza nikasema katika washindani ambao Simba imeshiriki nao kwenye michuano ya kombe la shirikisho, RS Berkane kwangu ndiye mshindani kipimo sahihi kwa Simba
Hapo unataka wapi? Unataka sasa huko huwezi kupita kaka, watu wanarekodi unatikisa. Unatikisa watu kamera.
kwangu mimi.
Huko watu washabana huko.
RS Berkane sio Stellenbosch. RS Berkane sio wale AMC nini Constantine, hapana. RS Berkane unapoizungumzia ni timu ambayo ishawahi kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Ni timu ambayo kwenye piki iko bora kuliko timu yoyote kwenye mashindano ya kombe la shirikisho. Sasa licha ya kuwa Simba imetafuna viporo vyake, lakini haimaanishi kwamba viporo hivi ile mechi ya RS Berkane nyepesi. Lazima Simba ikacheze kwa nidhamu kubwa zaidi. Cha kwanza ni kutumia nafasi ambazo wanakwenda kuzitengeneza. Kumbuka RS Berkane ni timu bora kuliko Simba. Hilo halina ubishi. Hilo halina ubishi. Sasa wewe pinga. Wewe pinga, sitaki kelele Morocco. RS Berkane ni timu bora kuliko Simba, lakini haimaanishi kwamba Simba haiwezi kufanya chochote. Inawezekana. Cha kwanza ni nidhamu bora, kuanzia golikipa Musa Kamara. Haya magoli ya kupiga kama Pazama Mantilio anaulizia Zuchu. Sitaki kesi. Unanipata vizuri? Lazima aongeze umakini.
Musa Kamara ni golikipa bora, lakini ana mapungufu ya mipira inayotoka mbali. Mwana Simba yote mwenye akili timamu atanielewa. Mwenye akili timamu. Unanipata vizuri? Tumeshuhudia goli la Chambo hapo. Sasa kama Chambo kapiga vile, Berkane anapiga ngapi kama asipoongeza umakini? Unanipata vizuri? Hapa tunazungumza mpira. Una mahaba na hasira kali, kaa pembeni. Mimi nazungumza fact ya mpira. Ndio maana nikasema Simba hadi nafika fainali haijapigiwa kura za ndio kufika pale. Imepambana, si ndio? Nini maana yake? Inatakiwa kwenda na nidhamu kubwa, kwa sababu RS Berkane hiyo fuko ataongea watu wengine. Sio RS Berkane, sio Dodoma Jiji, sio KMC, sio Stellenbosch.
Sio mashujaa.
Simba msimu hii imepambana sana kufika pale kwa nguvu nyingi. Elewa neno kwa nguvu nyingi.
Sio na nguvu, tuna pesa.
Elewa neno kwa nguvu nyingi. Unanipata vizuri? Kiuhalisia. Kiuhalisia, sawa. Kiuhalisia. Jamani, maiki ziko nyingi. Kama unataka njoni muongee, ziko nyingi hapa. Naongea chuma, wewe tulia.
Tuendelee chuma, tuendelee chuma.
Unanipata vizuri? Chuma kinaongea, wewe tulia. Unanipata? Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba Simba inatakiwa iwe na discipline kubwa away. Sitegemei aibu, lakini kubwa kuliko Young Africans kwenye mechi ya away haikututia aibu wa Tanzania dhidi ya kikosi cha Usma. Hakuna mwana Simba ambaye hajui Yanga away mechi ya fainali ilishinda.
Chuma cha Mjerumani na
Yanga imeondoka kwa aggregate 2-2 kikanuni. Wale walishinda hapo, wale Yanga imeenda kushinda kule. Sasa sitegemei taifa kuingia kwenye aibu kufungwa za kutosha. Narudia, sitegemei. Elewa neno, sisemi Simba anakwenda kufungwa nyingi, ila sitegemei taifa kuingia kwenye matatizo ya kufungwa goli nyingi. Unanipata vizuri? Ndio maana nasema Simba inatakiwa ikawe makini sana. RS Berkane ni timu ambayo ina uwezo bora wa kuweza kutumia nafasi. Simba haina uwezo bora wa kutumia nafasi kwa asilimia kubwa sana.
Unamuona Steven Desi Mukwala pamoja na Leonel Ateba Mbida katika safu ya ushambuliaji ya Simba kupata matokeo.
Of course ndio washambuliaji ambao wako Simba kwa hivi sasa, na hakuna dirisha la usajili kuwapata wengine. Wale ni washambuliaji ambao wakifunga fresh, lakini sio kazi yao kufunga.
Kazi yao ni nini?
Yaani washambuliaji ambao kazi yao kufunga nchi ndo kama kina Soa. Kuna kipindi alipita mtu anaitwa Fisto Kalala Mayele. Wale ndo kazi zao za kufunga. Hawa wanafunga kwa dharura, ikitokea wanafunga. Na ndio maana unakuja kuona goli nyepesi wanakosa kibao. Haiwezekani. Sasa ndio maana nasema hawa wakaongeza umakini. Sitegemei kupata aibu chuma cha Mjerumani na nitaumia sana. Yaani kama nikitiwa aibu huko Morocco nitaumia sana.
Unaiona Simba kuchukua kikombe la shirikisho barani Afrika?
Kimsingi asilimia zipo lakini ndogo sana Simba kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Kwangu mimi kwenye 100 Simba nawapa 40. Nawapa 40.
Ziva chapa.
Au nyingi sana. Nawapa 40. Berkane nawapa 60. Ni timu kubwa Berkane. Tuzungumze tu ukweli. Simba hajawahi kuchukua kikombe cha shirikisho. Berkane imechukua. Nitakuwa ni mtu ajabu sana. Kwa sababu angalia timu ambayo Simba imehangaika kweli kuifunga. Kimangamngam Stellenbosch. RS Berkane imejipigia 8-1. Maana yake nini? Hii timu ina uwezo bora kuweza kufunga. Ndio maana nasema Simba atakaye ikae na umakini mkubwa sana. Yes.
Chuma cha Mjerumani.
Yeah.